Kwangu mimi kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi nimefika hapa kwa pamoja na kujitambulisha ni kuendelea kuthamini na kutambua kazi kubwa ambazo kanisa la Moravian pia limefanya kwenye mkoa wetu wa Tabora. Na historia inatuonyesha kabisa imekuwa wadau muhimu sana, ukiacha mambo mengine ya kiimani, lakini mambo ya ustawi wa wananchi wetu, ustawi wa jamii. Mmekuwa mkitoa huduma mbalimbali zikiwemo huduma za kiafya, elimu na kadhalika. Lakini tumekuwa tukishirikiana kwenye mambo kadhaa ya viongozi wanapokuja, mambo ya kiserikali, chama kinapokuwa na jambo lake, imekuwa msaada mkubwa sana kwa kutoa ushauri, lakini vile vile kwa kushiriki kamilifu katika kuhakikisha kwamba mnatoa maelekezo ambayo yanatufanya basi tuendelee kuendesha nchi yetu katika misingi. Na tunafahamu vile vile kwamba taifa letu hili toka miaka ya 60 mpaka sasa tumeendelea kubaki kwenye hali ya amani na utulivu. Lakini wadau wakubwa sana ni nyinyi viongozi wetu wa madhehebu ya dini. Panapotokea mambo yoyote yale ambayo kwa kweli unayaona haya mambo yao ya kisiasa au uchumi kuyumba au mambo kadhaa, imekuwa wadau muhimu sana wa kutoa maelezo ya kusaidia nchi. Na kwenye jambo hili basi kiongozi wetu wa nchi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akitusisitiza sana sisi viongozi wa chama na serikali kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa karibu sana na nyinyi viongozi wetu wa madhehebu ya dini. Na kwa hiyo haya tunayoyafanya tunayafanya vile vile kwa maelekezo maalum ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba ni vizuri tuendelee kuwa karibu nanyi, na tunafanya hivyo kwa sababu vile vile sisi viongozi wa chama tunayo dhamana ya hii serikali, kwa sababu serikali iko mikononi mwetu. Naendelea tukusisitiza kwamba tutaendelea kubaki pamoja na kanisa hili kwa sababu tunathamini kazi kubwa ambazo kwa kweli kanisa limeendelea kuzifanya. Huu ndio ulikuwa ujumbe wa kwangu, lakini kimsingi nimekuja kwa heshima kubwa kuwafuateni kwenye maeneo yenu kwa kutambua vile vile kwamba na nyinyi ni sehemu vile vile ya maendeleo ya nchi hii, lakini kwa amani na utulivu ambayo tunayo, msingi wake mkubwa sana na kwa asilimia kubwa mikono yenu na baraka zenu zipo kutufanya taifa letu liendelee kubaki kwenye hali ya utulivu.
CCM ni chama kikubwa na hakuna mashaka kabisa wabunge lazima washinde wengi. Yaani msikia katibu mkuu wa CCM taifa alikuwa anatoa matamko. Kuna watu hawafanyi kazi. Kuna watu hawafanyi kazi kabisa ya wananchi. Sasa baada ya kuingia mle mjengoni wanasahau walikotoka. Sasa na kwa mfano sehemu mbili ambapo sisi tunaangalia, yani ombi kabisa chama lazima wabunge tupate wazuri. Urambo nako kuna kanisa nilipita nikamwambia mama Sita, siku unaenda kuchukua fomu kama kuna watu wanakusindikiza na mimi nitakusindikiza. Nilimwambia kwa sababu nimeona anafanya kazi nzuri. Hapo hapo mimi kwenye wabunge wengine hawarudi kabisa. Yaani mnakosa mahali popote ambaye anaweza akawaunganisha na eneo lolote, hakuna. Sisi tuko mstari wa mbele kuona kabisa tunashirikiana na serikali pamoja hata na chama.